Kila mtu ana kipaji, lakini sio wote wana uwezo wa kukigundua mapema. Kipaji ni zawadi ya pekee kutoka kwa Mungu. Kinapogunduliwa na kuendelezwa, kinaweza kuwa ni njia ya mafanikio makubwa. Hapa kuna njia tano rahisi za kugundua kipaji chako. Tafadhali sikiliza, huenda ikawa ndio mwanzo wa mafanikio yako. Moja, angalia kitu unachopenda kukifanya sana. Kipaji chako kinaweza kuwa kimejificha kwenye mambo unayoyapenda kuyafanya bila kulazimishwa na mtu. Fikiria, ni kitu gani ukikifanya huwa unafurahia? Je, ni kuimba, kuchora, kufundisha au kufanya kitu gani? Kama unapenda kupika na kila mtu anasifia chakula chako, basi tambua kwamba huenda una kipaji cha upishi. Namba mbili, sikiliza maoni ya watu wengine. Watu wengi wanaweza kuona vipawa vyetu kabla hata sisi hatujaviona. Ukisifiwa mara kwa mara kwa jambo fulani, kama vile una sauti nzuri au una uwezo wa kuelezea vitu kwa urahisi, usichukulie poa. Hiyo ni njia mojawapo ya kutambua kipaji chako. Kama watu huwa wanakuambia unajua kuelezea vizuri, unaweza ukawa na kipaji cha kufundisha. Jaribu kuuliza kwa watu wa karibu, ni kitu gani unafikiri nafanya vizuri bila kutumia nguvu sana? Naye atakujibu. Akikujibu, usichukulie poa. Kabla sijaendelea, kama unapenda kujifunza kuhusu biashara, ujasiriamali na kujitegemea kifedha, basi hii ni chaneli yako. Subscribe sasa ili upate maarifa ya biashara, ujasiriamali na kifedha kila tunapo upload video mpya zitakazo kufanya ujifunze masomo muhimu na kukuweka mbele kwenye biashara, ujasiriamali, uchumi na uwekezaji, kwa sababu kila video ni fursa ya kujifunza kitu kipya. Tunaendelea na jambo la tatu, jinsi ya kugundua kipaji chako. Fuatilia kitu ambacho unaweza kufanya bila kutumia nguvu nyingi. Kama unaweza kufanya jambo fulani kwa masaa mengi bila kuchoka wala kupoteza hamasa, kuna uwezekano mkubwa ikawa ni kipaji chako. Kama unaweza kutumia masaa kuchora bila kuchoka, basi kipaji chako kinaweza kuwa kipo kwenye sanaa ya uchoraji. Chunguza kazi au shughuli ambazo unaweza kuzifanya kwa furaha na kujitoa bila hata kulipwa mshahara. Hiyo ni dalili ya kuwa kitu hicho ni kipaji chako. Namba 4, kumbuka ulikuwa unapenda kufanya kitu gani tangu ukiwa mtoto. Wakati mwingine vipaji huanza kujionyesha utotoni. Jiulize, nilipokuwa mtoto nilipenda kufanya nini kila siku? Je, nilipenda kuimba, kuchora au kucheza nyimbo mbalimbali? Kwa sababu kipaji chako kinaweza kuwa kilianzia zamani sana, lakini kilifunikwa na changamoto za maisha tu. Kama ulikuwa unaandika hadithi zako mwenyewe ukiwa darasa la 3 au la 7, kuna uwezekano mkubwa ukawa na kipaji cha uandishi. Angalia picha zako za utotoni au zungumza na wazazi au ndugu wakukumbushe kidogo. Jambo la tano, jaribu kufanya mambo tofauti tofauti. Kama bado hujajua kipaji chako, jaribu vitu vipya. Kipaji kingine hujificha mpaka utakapojaribu. Usijifunge kwenye kitu kimoja tu, dunia ina fursa nyingi. Jaribu kuigiza, kuandika, kucheza na mambo mengine mbalimbali. Kutoka hapo unaweza kugundua kipaji chako kilichojificha. Jiwekee lengo la kujifunza kitu kipya kila siku, wiki au mwezi. Hii itakusaidia kugundua kipaji chako. Kipaji chako kinaweza kuwa ndio mwelekeo wa maisha yako na chanzo cha mafanikio makubwa kwako. Chukua hatua leo, angalia unachopenda, sikiliza maoni ya watu, kumbuka mambo uliyokuwa unayafanya utotoni, fuatilia vitu unavyoweza kuvifanya bila kuchoka, na jaribu pia kufanya vitu vipya, kwa sababu kipaji hakijifichi milele endapo utafanyia kazi njia hizi. Sasa ni jukumu lako kukitafuta na kukiendeleza kipaji chako. Usikate tamaa, kipaji chako kinakusubiri tu ukigundue. Hili ni darasa la biashara na ujasiriamali. Asante.